Kama ikitokea Simba imefungwa na Young Africans mara ya tano mfululizo, itakuwa ni timu ambayo imetutangazia rasmi kuwa ni tawi la Yanga kihalali.
Na Yanga. Mfululizo. Kama cha Mjerumani.
Kama Simba, hili tangazo la taifa, kama Simba itafungwa na Yanga tena mara tano mfululizo, itakuwa imejitangazia kuwa ni tawi la Yanga kihalali.
Bwana hotubia. Halali kabisa. Mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo hapa. Tunadunda dunda kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu pekee. Hiki ndio kitu ambacho tumeamua tukuletee leo, na tuko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILEE. Moja kwa moja nakwenda kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo, yale ambayo yametokea na haya ambayo makubwa kabisa ambayo tunatarajia hapa Tanzania. Chuma cha Mjerumani, vipi kwanza afya yako?
Mimi nashukuru Mungu, Jumapili imekuwa safi sana, siji kwenu.
Sisi tuko gado kabisa.
Sawa, lete maswali yote, lete hapa.
Bwana, chuma cha Mjerumani tumeshuhudia mambo kadhaa yamepita hapa nyuma, mchezo wa juzi, mchezo wa jana, hatimaye sasa tunaianza ile safari na pressure ya kuelekea kwenye dabi. Hii michezo ambayo imepita pengine ni salamu kuelekea kwenye dabi ambayo inakwenda sasa kutikisa Dar es Salaam.
Ushindi wa Yanga Afrika dhidi ya Pamba na ushindi wa Simba dhidi ya Coastal Union ni ushindi ambao unafanana. Timu zote zimeshinda idadi ya goli 3 na clean sheet juu yake.
Yeah.
Hizi timu zimeamua kusalimiana vizuri kuelekea dabi.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni mwanga kwamba dabi hii ni dabi ya kukata na shoka, ni dabi ya kuvutia.
Bwana.
Ni dabi ya kuvutia kutokana na kile ambacho mechi za mwisho zote kuna kitu ambacho kimetokea kinachofanana.
Sasa.
Kwa hiyo ndashangaa kuona mtu kama hatafuatilia hii dabi, labda kama una pressure ambayo ni ngumu kweli kweli, lakini kiuhalisia ni moja kati ya dabi ambayo hata mimi mwenyewe kikubwa ni tuwe na pumzi na afya njema kuweza kushuhudia hiyo dabi.
Sasa. Sasa. Sasa.
Na ukiwatazama Simba, ukiwatazama Young Africans, timu zote zimeimarika kwa kiwango kikubwa na zinapelekea kuwa dabi tamu sana.
Ndio.
Na moja kati ya kitu kibaya zaidi kwa Yanga ni kwamba inakutana na Simba ambayo imeimarika.
Sasa.
Yaani Simba ambayo ilifungwa mchezo wa mwisho ni Simba ambayo ilikata moto. Simba hii imeimarika.
Sasa.
Kuimarika kwa Simba hii kunapelekea ugumu wa dabi hasa kwa wananchi Young Africans. Sasa wao ndio wenye mamlaka kututhibitishia kwa ubora wao wachezaji wao waliokuwa nao.
Sasa.
Lakini kiuhalisia ukitazama dabi iliyopita, Simba waliweza kuwini sana kwenye midfield kwa asilimia kubwa.
Yeah. Yeah.
Na ugonjwa wa Yanga ukitaka wavuruge kisaikolojia Young Africans, kamata kwenye midfield.
Bwana bwana.
Wakipoteana pale unajipigia masaa ambayo umenyang'anya sime.
Acha bwana.
Nisikilize ninachokuambia 15M.
Afrika.
Yaani Young Africans ugonjwa wao mkubwa upo kwenye mido pale. Ukiwashika kwenye mido Young Africans umemaliza kazi. Siku zote kiungo ndicho ambacho kinachofanya mwili wa binadamu ushughulike na shughuli zote.
Kumdaka vizuri au sahihi?
Unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa kwa namna ambavyo ninavyotazama mimi, ukitazama Simba hii ambayo imecheza na Yanga mechi iliyopita mpaka Simba inajifunga, ilikata moto.
Mapema.
Ilikata moto kwenye eneo zima la midfield ambao Yanga wakaja wakawabato vizuri. Sawa, na ndio maana goli ikapatikana dakika za jioni la kujifunga kutokana na pressure ambayo Young Africans walikuwa wanaipeleka kwa Simba Sports Club.
Walipeleka. Sawa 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 sawa.
Kitu ambacho kinachonipa uhakika wa kwamba mechi hii ni dabi kitasa cha moto kwa Young Africans ni
Ni dabi?
kutokana na ongezeko la mchezaji ambaye sijawahi kumkatia tamaa baada ya kusema ngoja nimuone, anaitwa Nabii Elia Mpanzu.
Bwana bwana.
Huyu Nabii Elia Mpanzu huyu ni moja kati ya mchezaji ambaye Yanga wasipokuwa makini tutawapeleka wengi sana Chama Dispensary.
Elia?
Nabii Elia Mpanzu kwa namna ninavyomuona mimi, unajua Nabii ni mchezaji ambaye anacheza science afa amenyooka kama rula hivi.
Bwana.
Yaani akifanya feinting kaingia kwenye goli, kwa golikipa wako. Sasa najaribu kuangalia mazingira ya Young Africans kwenye eneo zima la kujilinda. Yes, wako vizuri, wameruhusu magoli mengi kuliko Simba, lakini najaribu kuangalia kama anakuwa bora Kibu Dennis, kama anakuwa bora Nabii Elia Mpanzu.
Yeah. Mpanzu.
Na moja kati ya shida nyingine ambayo Yanga wako nayo ni kukutana na watu ambao wamenyoosha maelezo alafu wana nguvu na wana spidi.
Speed, yes.
Unanipata vizuri?
Pata vizuri.
Umeona Ateba yule ameombewa lakini afungi, ila ni striker ambaye akikaa na mali kwenye mechi hizi kubwa, defenders wa Yanga kupokonya mipira kwa madefender, kwa mastriker ambao wenye uwezo wa kukaa na mali wana changamoto.
Ndio. Ni ngumu, yeah.
Anasema leo utakuja kunikubali baadaye ukinyukwa. Kwa hiyo mtu namba moja ambao Young Africans wanatakiwa kumchunga zaidi, au mtu ambaye ameleta balaa zaidi kwenye hii dabi kuongeza, ni Nabii Elia Mpanzu.
Wakinyuka. Kwenye dabi. Inabidi Yanga wa makini sana.
Huyu Mpanzu kwa namna alivyonyoka, kwa sababu Mpanzu hajua kupiga, Mpanzu hajua kukaa na mali, Mpanzu hajua kukimbia, Mpanzu hajua kuondoka na msitu wa watu.
Yeah. Sahihi. Bwana.
Sasa maana yake nini? Unapokuwa na Mpanzu, unapokuwa na Kibu Dennis, unapokuwa na Ateba, ana uwezo wa kukaa na mpira eneo lile la juu, au hata Mukwala huyu Mukwala, maana yake dabi inakwenda kunoga zaidi.
Cheba. Huyu alopiga hat-trick.
Unanipata vizuri?
Kupata vizuri.
Kwa mtu wa kumchunga ni yule. Mahali pengine ambako Yanga wanatakiwa kuwini zaidi ni kuhakikisha kwamba Fabrice Ngoma anatumiwa mbinu zozote asiwe na ubora kiwanjani.
Akose utulivu kabisa.
Naizungumzia mido hiyo.
Mido hiyo.
Mido ya Young Africans wanatakiwa kuhakikisha kwamba Ngoma hafurukuti.
Akose utulivu.
Kwa sababu kwenye research yangu mimi, Ngoma mapenati yote ambayo Simba wanayapata haya ni kutokana na mipira ya mwisho ya Ngoma.
Yeah.
Anapiga pasi elekezi kwenye shimo, yani ambako wewe ukijichanganya kidogo tuta.
Tuta.
Sasa kwa spidi ya Kibu, kwa spidi ya Nabii Elia Mpanzu, Ngoma akipenetrate pass, sitaki lawama. Na waambieni kweli, sitaki lawama mapema. Hana azungumza leo, utakuja kunikumbuka baadaye.
Sasa. Sahihi.
Lakini kwa upande wa Yanga
Kwa upande wa Yanga. Hapo tuko tunaangazia Simba sasa.
tulikuwa tunaangazia Simba ambao nao Simba wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa.
Sasa upande wa Yanga. Wachezaji gani wa kuchungwa ndani ya Yanga?
Mchezaji ambaye Simba wanatakiwa kuwa naye umakini mkubwa sana, sema shida ya Yanga wako wengi.
Hapo sasa kule kwa Simba tumeona wawili.
Wanipata vizuri? Simba
Mpanzu, Kibu.
Mpanzu na Kibu wamekuja kuleta nguvu kwenye mbavu ya kushoto na kulia.
Wameongeza na ya kulia.
Maana yake ilikuwa mbavu moja tu ya Kibu Dennis. Sasa imeongezeka nyingine.
Sasa hivi shughuli imeongezeka.
Wanipata vizuri?
Kupata vizuri.
Sasa najaribu kuangalia huku Yanga hakuna kitu kibaya kama huyu bwana mdogo akiamka na siku nzuri kazini, anaitwa Max Nzengeli Mpia.
Yanga. Nani? Bwana bwana bwana.
Max ndiye aliyesababisha tumuone Mudathiri haya msimu ambao anajiunga na Yanga aonekane bora.
Yeah, sure. Sure.
Majukumu ya kukaba yalikuwa ni ya dharura kwa Mudathiri, sio sana, kwa sababu Young Africans walikuwa na mtu bora anaitwa Max Nzengeli Mpia.
Sawa sawa. Sawa, kiberenge achoki.
Na ndio maana nikasema mbali na flop Yanga ambayo alipitia hapa kati, lakini kukosekana na kwa kiwango bora cha mtu kama Max ni anguko kwa Yanga.
Yeah, sure, sure, sure.
Max ni mchezaji ambaye timu haina mpira yuko kwenye shughuli, timu ina mpira ndio muogope kabisa kabisa.
Anaenda kuusaka. Ashikiki.
Ni mchezaji ambaye anakuofa kwenye kukaba na kushambulia.
Yeah, sahihi.
Sasa hatari yake nyingine, hakai eneo moja.
Anakichafua sana.
Ndio maana nikamwambia juzi tunaangalia mechi ya Pamba na Yanga, nikawa nawaambia watu, mnamuona yule Max Yule si winga yule. Angalia, Pamba na mpira yeye kaenda kukaa eneo ambalo anakaa nani Ibra Bacca.
Angalia. Mara nyingi alikuwa anaenda na pokonya.
Unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Maana hiyo ni hatari.
Sawa sawa.
Unaipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Sasa kuna hao watu ambao naona kama kocha ataamua mbavu ya kulia awepo Max, ya kushoto awepo Pacome, naona hatari kubwa sana kwa Simba kwa sababu ya namna ambavyo wachezaji wa Simba wale fullbacks zao za pembeni, kazi na umri.
Mungu wangu. Kapombe na Shabalala.
Na hakuna kitu ambacho kocha Hamdi alikuwa anakifuatilia ni kwenye winga za Azam FC zilipokutana na Simba.
Na Simba, yes.
Sawa.
Yeah.
Maelekezo ya kocha Rashidi kakimbize Mohamed Hussein na Kapombe. Kocha wa Yanga aliyaona.
Kapombe kapiga magoti.
Kapombe anataka kuvuta tu miguu hivi.
Shughuli ndio
Unanipata vizuri? Sasa ni moja kati ya maeneo ambayo Simba wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa.
wa hali ya juu.
Kwa sababu shida ya Simba ni moja. Ukiwatanua wale fullbacks wao, uwalazimishe wacheze kwenye mstari wa pembeni, Kapombe na Mohamed Hussein pale kati wanapitika kirahisi.
Tika, yeah, sure.
Wanapokutana timu wanakutana na timu kama ya Yanga au na timu nyingine ambazo ni kubwa, wanapitika.
Yeah.
Angalia ambacho amekifanya Azam FC.
Latamisi.
Walipiga pale pale katikati. Yaani Simba ukiwatanua, ukipita katikati, cha kwanza hawana kasi, masento defender wao.
Yeah, sure.
Na ukiona wamelazimisha kasi, free kick.
Free kick, yeah.
Maana tunaanza upya, mnamuita baba harusi Aziz Ki. Sasa hilo ni tatizo lingine ambalo naliona. Kwa hao ni wachezaji ambao wakuamaki vibaya mno. Kwa Simba midfielders wao Kagoma na Fabrice Ngoma.
Ngoma. Sawa.
Wale ukiwaondoa mawinga wao wa pembeni, wale ndio injini ya Simba pale. Wakitawanya mipira mtafute mtafute.
Dhahma.
Lakini kwa Young Africans hatari yao, director wao mkubwa ukimwacha Djigui Diarra, yuko pale Dr. Khalid Aucho.
Tayari bwana specialist.
Kuna time anaweza akapiga pasi ambazo huzielewi kapigaje. Hii imefika kwenye njia.
Uelewi ya.
Sawa. Kama ikitokea Simba imefungwa na Young Africans mara ya 5 mfululizo, itakuwa ni timu ambayo imetutangazia rasmi kuwa ni tawi la Yanga kihalali.
Na Yanga. Mfululizo. Kama chuma cha Mjerumani.
Kama Simba, hili tangazo la taifa, kama Simba itafungwa na Yanga tena mara 5 mfululizo, itakuwa imejitangazia kuwa ni tawi la Yanga kihalali.
Bwana hutubia. Halali kabisa.
Uchambuzi tushausema huko nyuma, si ndio?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tunajaribu kutoa tahadhari yenye tija.
Sawa sawa. Wajue.
Ikifungwa tena na Yanga Afrika, GSM atakuwa yuko halali kwenda kuidhamini Simba ili tujue kwamba GSM ana matawi 9 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri chuma cha Mjerumani.
Ni kweli. She, wewe umefungwa mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo, wewe ni mteja tu.
Unatoa wapi jeuri?
Hauruhusi kuzungumza.
Unaanzaje kuwa jeuri? Maana kwa itabidi tukupime chama dispensary kwa sababu utakuwa na changamoto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Walipata vizuri.
Nakupata vema kabisa.
Na hii mechi Simba kushinda kwake ndio mafanikio yake msimu huu yanapoanzia.
Simba?
Simba ikiifunga Yanga, mafanikio yake ndo yanaanzia hapo.
Ligi ndio inakuwa imeanza kwa upande wao.
Yaani mafanikio yake ndo yanaanzia hapo. Na kama Simba ikiifunga Yanga Afrika msimu huu, ubingwa kwenda Yanga utakuwa ni asilimia ndogo. Kwa sababu Yanga ana kibarua na Azam. Ikifungwa na Simba Yanga Afrika, she balaa. Na ikitokea Simba imefungwa mara 5 mfululizo tena, viongozi wa Simba wote inabidi waitishe mkutano wa dharura wa kutaka kujiondoa madarakani.
Waondoke wenyewe.
She, unakuwaje sasa?
Kwenye mkutano mkuu utawaambia nini wanachama?
Haiwezekani.
Mara tano.
Simba ikifungwa mara 5 na Yanga Afrika, viongozi wa Simba inabidi watoke madarakani, yani watoke hadharani, si ndio? Waitishe mkutano wa dharura kwa mujibu wa kanuni wa siku 21 kwamba wana mkutano.
Bwana, kuwabwaga manyanga
Sawa, kwamba jamani, sisi hapa tulipofikia hatuwezi kuwapa ubingwa tena,
tena
hatuwezi kuwapa ubingwa tena, kwa sababu ili Simba ichukue ubingwa msimu huu inabidi ifunge Yanga.
tena, hapo ndo pazito na kuelewa vyema kabisa.
Sijui unanielewa? Ya inabidi ifunge Yanga. Sasa wewe unafungwa mara tano mfululizo. Ya kwanza umefungwa, ukasema hamna shida, hatuwezi kufungwa mara ya pili.
Ukapigwa ya pili,
Ukachukua tena, hatuwezi kufungwa mara ya tatu.
ukapigwa tena,
Ukachukua tena, hatuwezi kufungwa mara ya nne. Ukachukua tena, hatuwezi kufungwa mara ya tano.
ukapigwa tena,
Shekhe, mara haiwezekani, haiwezekani.
ukipigwa tena hauna sababu, hauna sababu. Sawa.